Karibuni katika channel hii ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Ni channel yenye mambo mbalimbali yakiwemo mambo ya simulizi, makala mbalimbali na mahubiri pia. Leo kama nilivyoahidi katika video ya mwisho kwamba niliwaambia kwamba tutakuja kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanamhusu Ibilisi na amani yake feki na huruma feki. Ehe, amani na huruma feki. Kwanza tunatakiwa tujue kwamba sio kwamba kwa sababu Ibilisi ni baba wa uongo kwamba kila siku atasema uongo. Kuna kipindi anaweza kusema ukweli ikiwa tu anajua kabisa kwamba huu ukweli una madhara. Kuna kipindi anaweza kusema ukweli ikiwa anajua tu kwamba huu ukweli una changamoto fulani ambayo unaweza ukaisababisha. Ehe, kwa hiyo tuseme kwamba katika hali ya kawaida Ibilisi anaweza kaja kama anakuonea huruma. Ibilisi anaweza kaja kama anakuambia jambo la ukweli, kama anakutii. Ibilisi anaweza kaja kama anakueleza jambo ambalo ni haki yako, hata kama sio la kukuonea huruma, lakini inaweza kuwa ni jambo ambalo unajua kabisa kwamba hii ni haki yangu, kwa sababu mimi inabidi nilifanye jambo hilo. Kwa hiyo atakuonesha kwamba hata kama ukifanya hakuna madhara, kwa sababu ni haki yako. Na leo ili tusiwe na mambo mengi, basi mimi nikwambie tu kwamba kuna kipindi mtu anaweza kaumwa akaugua sana kwa muda mrefu, ikafikia sehemu akasikia kabisa nashuhudiwa kwamba hospitali zote umekwenda hawaoni tatizo. Sasa kilichobaki ni kitu kimoja tu, ni haki yako kupona. Jitahidi ufanye kila kitu uweze kupona, na sehemu pekee iliyobaki ni kwa mganga fulani. Kimsingi ni haki yako kupona kabisa, na anaweza kuja na huruma feki, anakuonea huruma na ukasikia kabisa unashuhudiwa kwamba wewe unaumwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa sababu unaumwa muda mrefu, na maana inabidi wewe ufanye vyovyote unavyoweza ili uweze kupona. Umeona eh? Na mara nyingi watu hawa huwa wanaletewa vitu ambavyo huwa vinawachanganya na havipo hata kimaandiko. Watu kama hawa wanaofarijiwa.